Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi nilipotaka kwa nguvu Machupa TZA kutokea wilayani Ulanga, jimbo la Ulanga mkoani Morogoro. Tupo kwenye ziara Mheshimiwa mbunge mara baada ya kuapishwa, ameanza ziara ya kutatua kero na zile kutianza kutimiza zile ahadi ambazo ameziahidi kwenye kampeni kipindi akiomba kura. Kwanza Mheshimiwa, hongera kwa kuapa vizuri, maana watu kuapa pia ilikuwa zahama kidogo.
Asante.
Sasa kwa kuapa vizuri, na hongera pia kwa kuanza juhudi zako za kutimiza na kutatua sasa kero za wananchi.
Kuna wengine wameshindwa.
Labda kwa kuanza tu, yapi ambayo umeanza nayo sasa?
Nilikaa nikafikiria nikaona kwamba mwaka huu sigeuke bila kufanya chochote katika jimbo langu, kwa sababu wananchi hao wamekuwa na imani kubwa sana kwa ajili yangu, na mapenzi ambayo walinionyesha wakati wa kampeni ni wazi kabisa, naona nina deni kwao, na nikasema nisikatize huu mwaka bila kufanya kitu. Na nilianza sana kwa sababu niliamua kuanza kufanya ziara katika sekta ya afya. Kwa hiyo nilipita kwenye hospitali ya wilaya kukagua vitu gani ambazo zinapatikana pale. Nyingi nazifahamu, lakini nikasema ngoja nikajionee mwenyewe. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni mashine ya x-ray kwa ajili ya vipimo ambayo ilikuwa ni ngumu kupatikana, ilikuwa miaka karibu miwili wananchi wameishi bila x-ray. Lakini katika vitu ambavyo nimefanikiwa ni kwamba x-ray ile itaenda kupatikana ndani ya miezi miwili mpaka mitatu. Lakini pia nilifanya ziara, kitu ambacho nilikuwa nimekiona kwamba naweza kukifanya kwa uwezo wangu. Nilipita kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, nilikuta jokofu la kuhifadhia maiti hamna kabisa, limekufa. Ni mimi nikaamua kujitolea, nikatoa kiasi cha shilingi milioni 10 ili kuweza kununua jokofu lingine ambalo litakuwa limesaidia kidogo wafu ambao wanatokana katika jimbo letu na katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia niliona adha ambayo inapatikana. Mimi kabla sijawa mbunge nimehudumia sana hizi kazi za kusafirisha msiba kutoka huku kupeleka huku kupeleka huku. Nikasema basi kwa sababu nimekuwa ni mbunge, nimeamua kujitolea gari ambalo litakuwa special kwa ajili ya wananchi, litahudumiwa na ofisi ya mbunge, kwa yule ambaye ana shida ya mgonjwa kwenda hospitali, kwa yule ana shida kufanya referral kumpeleka Dar es Salaam, kwa yule ambaye ana shida ya mwili wa marehemu ndugu yake kufudishwa nyumbani, itakuwa ni bure, wao watakuwa wanachangia mafuta peke yake na gari litakuwa linaendeshwa kwenye ofisi ya mbunge. Lakini pia tuna kauli ya kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kuhusu wanafunzi wetu ambao wanataka kuingia kidato cha kwanza. Hatuna madarasa ya kutosha, na kuna wengine ambao kama hatutapambana kwa haraka wengine hawataingia madarasani. Nikasema basi na mimi niunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na kauli ya tamko la Mheshimiwa Waziri, napita katika kila kata kuangalia walivyokuwa wamefanya wananchi, na mimi ninajaribu kuwaboost kidogo tuhakikishe Januari wanafunzi wanaingia. Kwa hiyo nimepita kwenye shule kadhaa, nimegawa mifuko ya simenti, nimegawa simenti ambayo haipungui chini ya milioni, zaidi ya milioni 10 nimegawa katika kila kata. Nimepita kata ya Mawasiliano, nimepita kata ya Ruaha, nimepita kata ya Mbuga, kata ya Mwaya, na sasa hivi namalizia kata ya Ilonga. Kama ambavyo mnaona kwamba wananchi hao wamekuwa na hali kubwa sana ya kujitolea, na wenyewe pia nimewakabidhi simenti mifuko 100 ili waanzie ujenzi, tuhakikishe ikiwezekana tupate hata madarasa mawili ili wanafunzi waweze kuingia darasani ikifika Januari.
Hebu tufafanulie, hii ni fedha ya mfuko wa jimbo, ni mshahara ama ni ya mwenyewe tu mbunge kama mbunge anayafanya haya? Kwa sababu ukiangalia muda ambao uko madarakani ni muda mchache, ni kama mwezi mmoja tu tangu ulipo hapa.
Hii pesa sio mfuko wa jimbo na wala sio mshahara. Kwanza mshahara wa mbunge ni milioni 4,600,000. Japo hapa juzi juzi kuliambuka mjadala kidogo, kuna mbunge mwenzetu mmoja alionyesha message ya mshahara wake ambao unaonyesha ni milioni 11, na nafikiri alishindwa kuwafafanulia wananchi wake kwa sababu mshahara wa mbunge pase ni milioni 4,600,000. Ndio pesa ambayo yeye anapaswa kuitumia. Lakini pesa ya ziada yote ni kwa ajili ya makatibu, kuwalipa makatibu, kuhudumia ofisi na vitu vingine vyote. You can imagine mimi nina ofisi 4 sasa hivi za mbunge na kila ofisi ina katibu. Watoto wanalipwa mishahara na nina magari sasa hivi, ukionyesha gari langu, gari la katibu na gari la jimbo, ina maana tayari na magari matatu na madereva watatu wanatakiwa kulipwa mishahara. Kwa hiyo unaweza kupiga mahesabu mshahara wa mbunge ni kiasi gani na anaweza kuutumiaje. Na mfuko wa jimbo mpaka leo bado haujaingia, na binafsi niseme sijachukua mkopo kwa sababu naogopa kuchukua mkopo wa bunge kesho nishindwe kuwalipa hawa makatibu, itakuwa ni. Kwa hiyo hizi ni pesa zangu binafsi. Hii gari nilokabidhi na zaidi ya milioni 30, nimetoa mchango wa jokofu zaidi ya karibu milioni 10, lakini pia nimetoa simenti ya zaidi ya milioni 10 na bado sio kwamba ndio mwisho. Kwa hivi vyote ni katika mfuko wangu binafsi, kwa sababu wananchi hawa nimeamua kujitoa kwa ajili yao.
Hapa kwenye gari hapa, utaratibu wa gari inakuwaje? Litakuwa linakaa hospitalini au utaratibu wake utakuwa ni upoje hasa?
Hapana, gari itakuwa linamilikiwa na ofisi ya mbunge, kwa sababu gari ni mali yangu na nimeamua kulitoa kwa ajili ya wananchi, itakuwa katika ofisi ya mbunge. Kwa mwenye shida atapiga simu ofisi ya mbunge. Ni kusema kwamba mgonjwa wangu yuko Ketaketa, naomba aje, naomba mje mnisaidie. Kwa sababu tuna gari la ambulance, sio kwamba haina maana kwamba uache kabisa kutumia ambulance, ipo kwa ajili ya tarafa ya Mwawa na Lupiro. Ikishindikana umekosa, piga simu ofisi ya mbunge, gari itakuja. Kama ni mafuta 50,000 utachaweka mafuta yako ya shilingi 50,000, na sio utampa mtu. Weka mafuta 50,000 itakufanyia shughuli yako na mambo mengine yataenda.
Hapa kwenye mifuko ya simenti, kama nimekusikia vyema, ni kwamba hii unapita kila kata kuwezesha hii mifuko ya simenti takriban 100. Kwa zile kata ambazo labda hazina shule ya sekondari, je, mifuko hii itakuwa ndio kianzio cha kuanza kutengeneza shule ya sekondari?
Katika shule nyingi nilizopita, kwanza ni shule nyingi zinaanzishwa. Unaona kwa mfano hapa ni shule ya sekondari mpya inaanzishwa. Kwa hiyo ni ya kuanzisha shule, tuone kwamba na wenyewe wananchi wanajitoa kiasi gani. Lakini pia tutapita kila kata kwa sababu wana upungufu wa madarasa. Kama unaona nimepunguza mifuko ya simenti, imetoka kwenye kata moja nimetoa mifuko 50, wana darasa moja tu nimetoa mifuko 50. Hapa nimetoa mifuko 100 kwa sababu hawa ndo kwanza wanaanza. Kwa hiyo tutatoa kulingana na mahitaji. Kuna mwingine anataka kufanya finishing tu ya kupiga lipu na vitu vingine. Mifuko 20 na mtocha tutampa mifuko 20. Na hii itakuwa ni kwa kila kata. Yeah.
Kuna wengine sasa, kwa kumalizia tu wanasema huenda ni soda ukifungua mwanzo na ile gesi kali alafu hairudi tena. Sasa wananchi wanasema huenda labda ndio unawapoza poza alafu unapotea unakuja 2024 ili kuandaa 2025.
Nafikiri wananchi wangu pia kwanza wananijua. Na kama umeona nimepita kwenye Ilonga, wameniambia kwanza shule yenyewe wanataka kuita jina langu. Wananifahamu na utendaji wangu pia. Hii sio nguvu ya soda. Nimeamua miaka hii mitano niache alama yangu. Na maana sasa tunaona nimefurahi hapa, nikifa baada ya miaka mitano kuna shule inaitwa Salim. Hata watoto wangu watajivunia pia kwamba kuna mzee, kuna kitu alifanya.
Kumalizia, wananchi ambao unawasaidia miundombinu hii ni kwa ajili yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya jamii zao, unawaambiaje sasa kuhusiana na kuitunza miundombinu hii?
Cha kwanza wamenifurahisha watu jinsi ambavyo wamejitoa na ile hali. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kata ya Ilonga wako vizuri sana. Na ni kwamba kuilinda na kuifanya hii shule iwe bora siku zote ni jukumu lao wenyewe. Sawa sawa. Kwa sasa niwaombe wananchi, kwa sababu wameamua kujitoa na wanatumia nguvu zao, wahakikishe hizi shule ikishakamilika basi waweze kuilinda na kuitunza ili iweze kudumu zaidi. Lakini sasa hii ni mwanzo. Mwaka huu nikasema mwaka huu usipinduke bila kufanya chochote. Mwakani tunaanza na phase nyingine. Wananchi wangu niliwaahidi kwamba tutakuja kufanya kilimo na nitaleta matrekta. Nitakuja kufanya kwa sababu msimu wa kilimo umeshafika, tutachelewa. Niwaahidi msimu ujao tunaenda kufanya. Lakini tutakuja kuimuka na swala la maji. Kiangazi cha mwaka unaoanza. Tutahakikisha kwamba tunawachimbia visima kwa sehemu ambayo miradi ya maji haijafika. Lakini pia tutakuja kuamka na vijana kwenye swala la michezo. Hii yote wakae mkao wa kula kwa sababu kwa ajili hii ni mpango kazi wa mwaka ujao, kiangazi cha mwaka ujao.
Mimi nikushukuru na nikutakie majukumu mema kuhakikisha unatimiza ahadi za wananchi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Ulanga.
Asante, nashukuru sana.
Ni Salim Hasham Alaudin, wengi wanamtambua kama Almasi. Yeye ni mbunge wa jimbo la Ulanga. Amezungumza yale ambayo anayafanya na atayafanya ndani ya miaka 5 kuhakikisha wananchi wa jimbo la Ulanga wanafikia tunaweza kusema nchi ya ahadi. Hatuwezi kuyamaliza yote, lakini angalau kupunguza ile kasi ya ugumu wa kupata huduma za kijamii. Mimi ni Machupa TZA, hapa ni Ulanga jimboni na wilayani pia, lakini mkoa ni Morogoro. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kaa na sisi kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata more information.